Miji na majiji takriban 3,000 ya nchini Brazil inakabiliwa na joto kali. Rekodi zimevunjwa kwenye maeneo likiwemo jiji la Rio de Janeiro ambako joto limefikia hadi centigrade 52.5. Zaidi ya watu milioni 100 wameathiriwa na joto hilo ambalo linatarajiwa kwenda hadi Ijumaa hii. Maofisa wanadai kuwa hali hiyo imesababishwa na El Nino pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Jiji la Sao Paulo lilikuwa na wastani wa joto la centigrade 37.3 mchana wa Jumanne kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini humo. Riquelme da Silva ameliambia shirika la habari la AFP kuwa hali hiyo inachosha na ni ngumu hata kulala. Kwa upande wake, Dora ambaye ni mfanyabiashara ndogo ndogo amelielezea joto hilo kuwa halivumiliki kwa wale wanaofanya kazi za nje. Hali mbaya ya hewa imeendelea kuwa ya mara kwa mara kwenye maeneo mengi duniani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa wanasayansi, hali ya joto imekuwa ikichukua muda mrefu na kali kwenye maeneo mengi, na hii itaendelea kutokana na binadamu kuendelea kuzalisha gesi zinazosababisha kuongezeka kwa joto. Wakati huo huo, dunia kwa sasa ipo katika kipindi cha hali ya hewa ya El Nino ambapo joto la duniani huongezeka. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.